Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, na kusalimu kwa jina kuu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu katika ujumbe wa neno la Mungu ukiletwa kwako nami ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakushukuru Baba yetu wa mbinguni, utupaye kila siku ili tupate kutengeneza. Kila siku unayotupa ni kwa ajili ya kurekebisha maisha yetu. Kila siku unayotupa ni kwa ajili ya kukamilisha kusudi la kuumbwa kwetu. Ninakubariki kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza asubuhi ya leo, maana Bwana utagusa maisha yake, naam Bwana utamfanya ageuke na kutubu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba haya yote nikiamini kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Pendwa msikilizaji wangu, ujumbe wetu asubuhi ya leo unapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 17 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Ndugu yangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, sio kwa sababu umekuwa na uwezo wa kufungulia redio yako unisikie, na wala sio kwa sababu ya kuwa una MB umeamua kunisikiliza, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba hii ni sauti ya Mungu aliye hai, inakukumbusha kwa habari ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwepo na wanadamu, alipokuwa na wanafunzi wake akiwaambia habari ya kurudi kwake mara ya pili, maana aliondoka akasema, ninakwenda kuandalia makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Akasema, sitawaacha yatima, naja kwenu upesi, naondoka nikaandae makao. Akasema, msivunjike moyo. Akasema, hata mtakaposikia ya kwamba yuko mashariki au yuko magharibi, kaskazini au kusini, akasema msiondoke kwenda, maana kama vile radi inavyomulika kusini ikaonekana na kaskazini, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu aliondoka, iko siku atarejea. Yesu aliondoka, muda sio mwingi anarudi, anarudi. Biblia inasema kama mwenye nyumba angelijua ya kwamba ni muda gani anapokuja mwizi, angekesha ili kulinda vitu vyake, lakini kwa sababu hawajui, ndipo wanalala na mwizi anaingia na kuiba. Yesu akasema ndivyo ilivyokuwa siku za Nuhu. Nuhu aliambiwa na Bwana, tengeneza safina Nuhu, tengeneza safina, maana uovu wa watu hawa umezidi. Uovu wa watu hawa umezidi. Wamekuwa wakienda makanisani kufunga ndoa, tayari ni wajawazito. Uovu wa watu hawa umezidi. Watu wamedharau madhabahu ya Mungu. Uovu wa watu hawa umezidi. Watu wametumia madhahabu, wametumia madhabahu ya Mungu kufanya uchafu. Oh, Nuhu, uovu wa watu hawa umezidi.
Watu wamejisahau, wameileta dunia kanisani. Watu wamejisahau, hawaheshimu wazazi wao. Waovu wa watu hawa umezidi. Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina, tengeneza safina. Nuhu kaambia, tengeneza safina, maana nitaangamiza. Tengeneza safina. Mungu akampa Nuhu vipimo. Nuhu akaanza kazi ya kuchonga safina, huku akiwaambia watu waliomzunguka ya kwamba ndugu zangu, Mungu ameniambia ya kwamba iko gharika inakuja, tuchonge safina, tuingie ndani yake, tukaponye nafsi zetu. Lakini watu wale walikuwa hawamusikii, wakasema Nuhu amezeeka, wakasema Nuhu amepitwa na wakati. Kama watu wa kizazi hiki, tunapowaambia habari za Yesu, tunapowaambia habari za kugeuka, naona ni kana kwamba tumepitwa na wakati, unaona ni kana kwamba tumezeeka, unaona ni kwamba sisi hatuna information. Kama wewe umeachana na Mungu wako, haumutaki tena Mungu aliyewasaidia baba zako, waliokusaidia wewe kusoma, wewe hauna mpango naye. Mungu aliyemlinda baba yako na mama yako, wamekulea wewe, umegeuka, umewaacha wao wamfuate Mungu, wewe umefuata dunia. Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Mambo hayatabadilika. Watu watakuwa wanaoa na kuolewa, watu watakuwa wakila na kunywa, watakuwa wanakula bata, watu watakuwa wanakunywa mvinyo, watu watakuwa wanajifurahisha kwenye makasino, watu watakuwa wamejaa nasa, maana wamefurahia. Watu watakuwa wanaendelea kulima tumbaku, watu wataendelea kuuza sigara na bangi, watu wataendelea kunywa konyagi, wanasema power of nation. Watu wataendelea kunywa vinywaji vya ajabu ajabu vilivyotengenezwa kuficha ukweli, ni mapombe, lakini yanasemwa hayana kilevi. Watu wataendelea kunywa kwa sababu ni nyakati mbaya, ni nyakati za uovu. Watu wanataka kumpendeza dunia, lakini Biblia inasema ya kwamba ndivyo itakavyokuwa. Watu wale wakashangaa, siku wasioizania mvua ikanyesha. Biblia inasema ya kwamba maji mengine yakatoka chini kama chemichemi zikabubujika. Nuhu akaingia kwenye safina, akaingia kwenye safina Nuhu. Oh, watu wakaanza kugharikishwa, maji yakaanza kuzidi, waogeleaji wakaogelea wakashindwa, wote wakaangamia kwa maji, lakini Nuhu akawa salama. Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa siku za kurudi kwake. Ndugu yangu, hii ni sauti kama ilivyokuwa sauti ya Nuhu ya kwamba tuchonge safina. Hii ni sauti ya kukusaidia ya kwamba wewe uliyeacha ibada, wewe usiyeokoka, wewe unayesema unasali na huku ni mzinzi, unafanya ngono, unaita mapenzi, nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba anakuja. Tengeneza safina yako, acha uovu na dhambi zako, tubu dhambi zako, maana Yesu anakuja. Mambo hayatabadilika, yatakuwa hivi hivi yalivyo, lakini Yesu anakuja. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, maana yeye anakuja. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia, hatakawia, na mshahara wake mikononi mwake kumlipa kila mtu sawa na matendo yake. Kaka yangu, mambo unayoyafanya utalipwa. Unabadilisha mabinti kama nguo, unakwenda kununua mabinti makahaba wanaojiuza. Dada yangu unayejiuza, utalipwa. Siku ya leo umesikia sauti hii, sio kwa bahati mbaya. Sauti hii ni sauti ya Mungu aliye juu, inakuita upate kutubu. Mwanadamu, mwanadamu sio kama mnyama, hata afe apotee. Mwanadamu Oh, roho yake itamrudia yeye aliyeiumba. Asubuhi ya leo, kumbuka ya kwamba Yesu anakuja. Kumbuka ya kwamba dhambi zako zitakuwa dhahiri. Geuka na kutubu, geuka na kutubu. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, ninakubariki kwa ajili ya neno lako la uzima, neno lako lipitalo maneno mengine yote. Bwana, geuza maisha ya mtu huyu aliyenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia roho yake Bwana, umponye na kumsaidia. Bwana, usimwache yeyote anayekuja kwako, hautamtupa nje kamwe. Huyu anayekuja kwako Bwana, usimtupe katika jina la Yesu. Amen. Pendwa msikilizaji, umesikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu na unatamani kumpokea Yesu, basi wasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na siku njema. Ni mimi ndugu yako mwinjilisti Katana nikikutakia baraka za Mungu. Amen.